Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar, Mheshimiwa Lela Muhamed Mussa amepongeza utekelezaji wa mradi wa nyumba 25 za kulala askari wa kikosi cha Valantia ambao umezingatia thamani halisi ya fedha zilizotolewa zaidi ya shilingi milioni 300. Simulizi ya mwanahabari wetu Asma Naim inaeleza zaidi.
Akiweka jiwe la msingi katika chuo cha mafunzo cha KVZ Pangatupu, ikiwa ni maadhimisho ya miaka 61 ya Mapinduzi ya Zanzibar, amewataka askari kuthamini juhudi za serikali kwa kuzitunza nyumba hizo.
Matumaini ya serikali kuwa ujenzi huu kama ambavyo leo tumeweka jiwe la msingi utaendelea kuenda kwa spidi na kumalizika ndani ya muda kama ambavyo mmesema 2026, vila zote 25 ziwepo tayari ili ziweze kutoa huduma kwa makamanda wetu hawa. Wakati tutakapokuwa tunatumia sasa, tulojenga ni sisi, na sisi ndio ambao tutaishi katika nyumba hizi, tuzitunze, tuzitumie vizuri ili ziendelee kuhudumu miaka na miaka.
Katibu Mkuu Ofisi ya Rais Tawala za Mikoa Serikali za Mitaa na Idara Maalum za SMZ Issa Mahfoudh Haji amesema kukamilika kwa ujenzi wa nyumba hizo kutawezesha wanaoingia chuoni kwa mafunzo kukaa katika makazi yaliyo bora.
Kukamilika kwa mradi huu kutawezesha maafisa na wapiganaji ambao ndio wanufaika wakuu wa mradi kufanya kazi katika mazingira bora, hali itakayopelekea ufanisi mzuri wa utendaji kazi na kuimarisha ulinzi na usalama kwa nchi yetu na watu wetu kwa ujumla.
Naye mkuu wa kikosi cha Valantia Luteni Kanal Said Ali Shamhuna amesema jumla ya nyumba 25 zenye kiwango zitajengwa na kukamilika mwaka 2025 ambazo zitakuwa na uwezo wa kuchukua jumla ya askari 600.
Chuo hichi kama unavyokiona kina nyumba 25 ambayo serikali kwa makusudi kabisa imeamua kufanya renovation ili kuendana na hali ya sasa ilivyo. Ina maana nyumba 25 kwa nyumba 50. Na ujenzi wa mwanzo ni ujenzi wa nyumba 4 kwa 8. Mradi huu wa mwaka wa fedha 23/24.
Asma Naim, ZBC.